Ni cha mzee wa umri wa miaka 50 aliyeuliwa wiki 3 zilizopita katika eneo la Emuhaya, kaunti ya Vihiga kimepatikana.
Kichwa hicho kilichukuliwa na maafisa wa usalama huku uchunguzi ukiendelea.
Kijiji cha Emuhanda, eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Wakazi hapa wamepigwa na bumbuazi kufuatia kupatikana kwa kichwa kinachoaminika ni cha Alfred Esikuri Mwandeza mwenye umri wa miaka 50 aliyeuawa wiki 3 zilizopita. Inasemekana kichwa hicho kilipatikana katika shimo lililopatikana karibu na nyumbani kwake.
Na tukasikia uvundo kiasi, ni kama kimehamishwa leo leo. Baada hivyo tukaendelea na kusaka pale, tukapata kwamba kuna mahali pamefunikwa matawi. Basi tukisaidia na maofisa, wakati tumefungua hiyo matawi tukapata kuna mavazi ya husika na tena kuna viatu zao. Na baada hivyo tukaelekea katika nyumba moja iko hapo karibu ambayo ni mjengo ambao hapaishi mtu. Tukapata kuna mahali pamechomeka, jacket liko pale, na ikaonekana kwamba hicho kichwa kilikuwa hata wanateketeza.
Inaonekana ni mvufu ambao ni mpya, haijakaa sana. So hiyo ni elekezo ya kwamba ni ile kichwa ya Alfred Esilaba ambaye ni marehemu.
Familia ya Esikuri ilikuwa imeshikwa na wasiwasi ikifikiria kuzika mwili wa mwenda zake bila kichwa.
Kweli hii kichwa vile ilikuwa imekosa kupatikana, mi sikukuwa nalala. Ilikuwa na wasiwasi, mtoto yangu atasikwa bila kichwa, hata kukula mimi sikuli. Na vile nimepigiwa simu, mnaitwa ng'ambo, kichwa ya mtoto imeshapatikana. Nasema kwa Mungu asante, kichwa ya mtoto yangu kupatikana.
Walisema Mungu akijalia hatuwezi zika ndugu yetu bila kichwa, na kwa leo nimepata kichwa. Kwa hivyo hata roho yangu imeona heri.
Naibu kamishna wa Emuhaya Jack Masua anasema maafisa wa polisi wanawasaka washukiwa wa mauaji hayo.
Kama serikali tutahakikisha kwamba kila kitu kuhusu hiyo kifo ya Alfred inafuatiliwa na kupata jawabu. Wananchi, ikiwa uko na jambo lolote, kuja kwa ofisi yangu ya OCPD ya DCIO utupashe habari ndio tujue ukweli wa mambo.
Minister for Internal Security must deal with this issue. That again, like they attacked us 3 years ago and were killing people and taking away the blood, they are back. And he has to put in his hand and even visit this place so that never again shall we have this experience.
Wazee wa jamii pia wameapa kufanya matambiko kwa mujibu wa mila zao ili kuepusha matukio hayo katika siku zijazo. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.